Watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega wanalalamikia kupewa nafasi finyu katika BBI, wakisema kuwa nafasi walizokuwa nazo zimetolewa. Wakizungumza mjini Kakamega wakiongozwa na mwakilishi wa walemavu wa eneo hilo Lucy Mulombi, wanasema kamwe hawataunga mkono BBI iwapo haki na mapendekezo yao hatatiliwa maanani, hasa wanawake walio na ulemavu ambao wanapitia hali ngumu kupata nafasi za uongozi. Kwa upande wake, mwakilishi wa walemavu katika bunge la kaunti ya Kakamega Timothy Aseka amedai kuwa kwamba mapendekezo yote ama mapendekezo yao yalitupiliwa mbali hata baada ya wao kuyawakilisha ili yajumuishwe kwenye ripoti ya BBI.
Zile gains ambazo tulikuwa tumepata kwa walemavu katika katiba, sana sana Article 54, kipengele Article 54 sehemu ya pili na Article 100 tumepoteza. Hizo faida zote zimezama, na sisi kama walemavu tunasema kwa uchungu ya kwamba tumeelekea patupu. Ukiangalia kwamba Article 54 inatupatia sisi walemavu sana sana Kakamega County the right to education, the right to accessibility, the right to employment. BBI haijaaddress hivyo vitu.
Tumepeana zile recommendation zetu ambazo tumemwambia Mheshimiwa Mwaura azipeane kule Naivasha, na tunasema kwamba katika nafasi zetu za Article 54(2) zirudishwe na ziongezwe, kwamba katika wale maseneta kama wale wana propose kwamba wawe 94 waongeze nafasi 6 za walemavu. Katika National Assembly wanasema hiyo kwamba party list zi observe ile Article 52. Tunasema kwamba katika National Assembly nafasi zetu 8 tuweze kupewa.